Well, lengo la ziara yangu ni kutaka kufuatilia namna ambavyo Halmashauri ya Manispaa ya Temeke inavyokusanya pesa kutoka katika vyanzo vyake vya ndani na jinsi ambavyo inatumia, kwa sababu siku za nyuma imekuwa fedha ambayo inakusanywa ukitafuta imefanya kitu gani huoni, lakini kwa nimepata taarifa kwamba Temeke wao wameamua pesa wanayokusanya kwa wananchi ikafanye kazi ambazo zinaonekana. Nimepata fursa ya kwenda kutizama ujenzi wa kituo cha afya ambacho almost ile ni hospitali, naweza kuwa hata na hadhi ya hospitali ya wilaya. Kazi ambayo mnafanyika ni kazi nzuri sana. Gorofa nne zile mbili, lakini na tumeambiwa kwamba kufika mwezi Septemba kile kituo cha afya kitakuwa kimekamilika na itakuwa miongoni mwa vituo vya afya vilivyo bora kabisa. Na ukitizama eneo la Buza kule Buza, wananchi ni wengi sana ambao wamekuwa wakilazimika kwenda umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ya afya, lakini kwa kukamilika kituo kile cha afya, manake wananchi hawatalazimika kutembea umbali mrefu. Na tumekubaliana na mkurugenzi kwamba ni vizuri zile huduma ambazo wananchi wamekuwa wakilazimika kwenda kufuata labda private, hizo zipatikane kwenye vituo vyetu vya serikali, kwa sababu anachofuata mwananchi ni huduma. Huduma ikiwa bora, hana sababu ya kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma private. Na kwa mwendo ambao Temeke wanakwenda, hakika wananchi watalazimika kutembea umbali mfupi kuweza kupata huduma hizo. Lakini pia hapa kuna kiwanda ambacho ukiwa unasikia kabla hujafika unaweza ukadhani ni jambo dogo, na hii inaondoa ile dhana ambayo imekuwa inasemekana kwamba Temeke badala ya kwamba watoe pesa wao wameamua kununua vifaa, na hivi vifaa ukija unaviona tofauti na ambavyo ukitoa pesa wakati mwingine watu wanaishia kugawana gawana, lakini kwa utaratibu wa kununua vifaa ukija unaona kifaa ambacho kimenunuliwa kiasi kwamba kama kikundi hakirejeshi ni rahisi hata halmashauri wakasema tunachukua vifaa vya kwetu ikapelekewa kikundi kingine. Kwa hiyo kimsingi nimefarijika na ubunifu ambao umefanywa na halmashauri ya Temeke, jinsi ambavyo 10% ambayo inakusanywa ambayo inakusudiwa kwenda kwenye kundi la vijana, wanawake na wenye ulemavu, jinsi ambavyo wamekuwa na ubunifu wao. Naamini katika zile halmashauri ambazo zilianza mwanzo kabisa kuanza kununua vifaa na kupelekea vikundi pamoja na Temeke. Kwa hiyo nastahili pongezi sana, na hii inaonyesha ni ushirikiano kuanzia kwa Mheshimiwa DC, mkurugenzi na staff wote kwa ujumla, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akafanye peke yake akafanikiwa kwa kiasi hichi. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza, sababu kama kuna mwenzako anafanya jambo zuri, huna sababu ya kukosa kwenda kujifunza. Kwa hiyo na huna sababu ya kugundua, wanasema there's no need of inventing wheel. Yaani tairi kama tairi lipo linafanya kazi, unachoenda kufanya ni kutafuta namna ya kuboresha ili uweze kulitumia tairi hilo. Kwa hiyo watu waje wajifunze Temeke, na nimeambiwa pia kwamba kuna hata kikundi cha kina mama ambao wana lori kwa ajili ya kuzoa takataka. Hulipati sehemu nyingine, unalipata Temeke. Sasa una sababu gani ya kukosa kuja kujifunza Temeke?